Waasi wa Houthi nchini Yemen wameonyesha ishara kwamba wameacha mashambulizi yao dhidi ya Israeli na meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu kufuatia kutulia kwa mapigano katika ukanda wa Gaza.
Low battery. Please charge.
Kwa mujibu wa barua isiyo na tarehe rasmi iliyochapishwa mtandaoni na kundi hilo ambayo ilielekezwa kwa brigedia za Al-Qassam za kundi la Hamas, Houthi walitoa kauli inayoashiria wazi kwamba mashambulizi yao yamesitishwa. Barua hiyo ilisainiwa na Meja Jenerali Yusuf Hassan Al-Madan, mkuu wa jeshi la Houthi, ilisomeka kuwa tunaendelea kufuatilia kwa karibu kinachoendelea na tunatangaza kwamba endapo adui atarejea kuishambulia Gaza, tutaanza tena mashambulizi ndani ya ardhi ya utawala wa Kizayuni na tutarudisha marufuku ya meli za Kizayuni kupita katika Bahari Nyekundu na Bahari ya Arabia. Hata hivyo, Houthi hawajatoa tamko rasmi la kuthibitisha kwamba kampeni hiyo imekwisha kweli. Kundi la Houthi lilijipatia umaarufu wa kimataifa wakati wa vita vya Israeli na Hamas kupitia mashambulizi yake dhidi ya meli za kibiashara na shabaha za Israeli.
Low battery. Please charge.
Walisema lengo lao lilikuwa kushinikiza Israeli kusitisha vita Gaza, lakini baadhi ya meli walizozishambulia hazikuwa na uhusiano wowote na vita hiyo. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya angalau mabaharia 9 na meli 4 kuzama na yamevuruga vibaya usafirishaji wa bidhaa kupitia Bahari Nyekundu, njia muhimu inayopitisha takriban dola trilioni 1 za bidhaa kila mwaka kabla ya vita. Shambulio la hivi karibuni zaidi lililodaiwa kufanywa na Houthi lilitokea Septemba 29 ambapo meli yenye bendera ya Uholanzi Minervagracht ilishambuliwa na kusababisha kifo cha mwanachama mmoja wa wafanyakazi na kujeruhi mwingine. Mashambulizi ya Houthi yalivuruga pakubwa mauzo kupitia mfereji wa Suez nchini Misri, njia inayounganisha Bahari Nyekundu na Bahari ya Mediterranean.
Low battery. Please charge.
Mfereji huo ni chanzo kikuu cha fedha za kigeni kwa Misri, ukichangia dola bilioni 10 kwa mwaka 2023. Lakini ripoti za IMF, yaani shirika la fedha la kimataifa, mwezi Julai 2024 ilisema mapato hayo yalipungua kwa dola bilioni 6 kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Houthi. Hata kama usafiri wa baharini umeanza kuimarika kutokana na kutulia kwa mashambulizi, meli nyingi bado zinazunguka barani Afrika kupitia rasi ya Tumaini Jema, yaani Cape of Good Hope, ili kuepuka Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Marekani ilianzisha kampeni kubwa mabomu dhidi ya Houthi mapema mwaka huu kabla ya Rais Donald Trump kusitisha mashambulizi hayo alipokuwa akijiandaa na ziara yake Mashariki ya Kati. Utawala wa Rais Biden pia uliendesha mashambulizi akitumia mabomu ya B2 ukilenga bunkers za ardhini zinazodaiwa kutumiwa na Houthi.
Low battery. Please charge.
Kwa upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Israel ndugu Israel Katz alitishia mwezi Septemba kwamba Israel itawashambulia Houthi mara 7 zaidi baada ya shambulio la droni mjini Eilat iliyoacha watu 22 wamejeruhiwa. Jeshi la Israeli lilikataa kutoa maoni juu ya taarifa za kusitishwa kwa mashambulizi hayo. Licha madai ya amani, Houthi wameendelea kuwakamata wafanyakazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada wakidai bila ushahidi kwamba ni wapelelezi. Madai ya UN na mashirika mengine yamekanusha vikali. Kwa sasa dunia inasubiri kuona kama Houthi watazingatia kweli kusitisha mashambulizi hayo au kama utulivu huu ni mabaki ya mapumziko ya muda katika mzozo unaotikisa Bahari Nyekundu.